Na habari za wakati huu, muda wangu wa Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine. Shukrani kwako kwa vile unavyo like, unavyo comment, unavyo share. Hakika ndio support kubwa sana ambayo unatupatia na sisi kuendelea kujuza kila kitu ambacho tutakachokipata, basi hatuna budi kujuza ili kuweza kujua ni kitu gani kinachoendelea katika jamii yako inayokuzunguka. Nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa inakuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile hata yale ambayo huyafahamu au umesikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi habari kama hizo kuhusiana na mastaa wetu, viongozi wetu, I mean watu maarufu, watu tunawazungumzia kwa namna moja au nyingine, hata zile breaking news, trending issue, current issues, vitu vyote vyovyote vile vinavyotokea katika jamii yako huwa tunakusogezea ili uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea katika nchi yako, lakini vile vile hata nchi za jirani pia huwa tunakusogezea stories za aina hiyo hapo ili uweze kufahamu ni kitu gani. Ikiwa right now nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz, najua wengi wataanza kujiuliza kwamba Diamond Platnumz unamzungumzia kafanya nini tena, kwa sababu kuna watu wa design mbili. Kuna wengine washachoshwa jamani kumsikia Diamond Platnumz na drama zake za kila siku, lakini kuna wengine wanatamani hata kila siku wamsikie, kutokana na kwamba kwenye maisha wanazungumza kila siku kwamba sio wote watakao kupenda na si wote watakao kuchukia. Yaani katika maisha unaweza ukapendwa kwa asilimia chache, unaweza ukachukiwa kwa asilimia chache, au unaweza ukatokea watu wengi wakakupenda kuliko wanaokuchukia, au unaweza ukatokea watu wengi wanaokuchukia kuliko wanaokupenda. Kwa hiyo ndio hivyo, yani maisha ndivyo yalivyo, na ndivyo ilivyo hata kwa wasanii wetu wenyewe, kwa sababu kila mtu huwa na role model wake. Mimi naweza nikamzungumzia Diamond Platnumz, ukishasikia tu habari za Diamond Platnumz basi wewe una mute au usikilize yani, ila ukimsikia anazungumzia Wema Sepetu basi utasikiliza hadi mwisho ili kujua Wema akafanya kitu gani. Kwa hiyo ndivyo tulivyo, yani binadamu tunatofautiana. Right now nimekusogezea story ya tofauti kidogo, nataka nikufahamishe kwamba yani I mean utajiri aliokuwa nao Diamond umetokea wapi au ni kwa nini, japokuwa sawa na zile skendo za hapa na pale, mara ni womanizer kwamba anadate na watu wengi haoi, mara na watoto wengi haoi, sijui na nini, lakini kuna in a positive way, yes, kuna vitu vingi sana, japokuwa wengi wanamfikiria kwenye negative way, lakini katika positive way ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana, ni mtu ambaye anafanikiwa sana, ni mtu ambaye hachoki kuchakalika, na ndio maana jina lake bado linaendelea kutrend kwenye midomo ya watu. Bana, ikumbuke kuwa msanii huyu naamini Nasibu Abdul alifanikiwa kufungua studio yake ya kisasa kabisa. Na watu wakawa wanasema huyu mtu kweli tajiri, kwa sababu alionyesha mjumba wa kifahari kweli, ambapo ndo ilikuwa kama ndo miliki, yani ndo makao makuu ya hiyo kampuni ya burudani ya WCB. Na ndani ya hizo ofisi aliweka vituo viwili cha TV, television pamoja na redio. Na wakati huo pia akasema kwamba na hata ile studio yake ya nani ya kurekodi ile ya WCB vile vile itahamishiwa katika mjengo huo, na ndivyo alivyofanya. Ni studio kubwa tu ambayo ilishafanya nyimbo za kimataifa kama ule wa Hallelujah alioshirikiana na Morgan Heritage, na yule mwingine wa Waka Waka alioshirikiana na Rick Ross, na nyingine kibao vile vile zilifanyika katika hiyo studio yake. Kuu nikupe tu vyanzo vya utajiri wa Diamond Platnumz ili uweze kujua, na kama kuiga na wewe uige kwa somehow kwamba ni kwa nini kafanikiwa, ni kwa nini anazungumziwa sana. Diamond Platnumz bana, kitu kikubwa ambacho anakiown au ana brand yake kubwa ambayo inafahamika kama Chibu Perfume. Perfume ya Chibu bana, perfume anazouza Diamond Chibu Perfume ni kwa bei, yani kwa bei yake ni ya juu sana kama iliyo kwa mastaa wengine duniani. Perfume moja inauzwa shilingi kama milioni 1.5 hivi, ambapo kama utaweza kuwafikia watu kama 10,000 hivi tu chini ya Tanzania, utakuwa yani umevuna jumla kiasi kama bilioni hata moja hivi hata na nusu, unajua. Na ukifanikiwa watu kama 100,000 hivi utapata kiasi cha bilioni kama 10 hivi. So huo ni utajiri wa hali ya juu sana ambao anao msanii huu kwa kutumia tu hiyo perfume. Ni miezi kama mwaka ikikaribia na karibia hivi tangu aanzishe hivyo, yani hiyo kampuni yake, unajua. So Diamond amekuwa ni wa mafanikio makubwa sana tangu alipotoka kimuziki mwaka 2009, na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo hata wafanyabiashara wakubwa hawajawahi kuwekeza katika vitu hivyo. Kwa mfano, miaka kama Mwaka fulani hivi Diamond alianzisha miradi mikubwa miwili. Moja mradi huo ulikuwa ni wa karanga pamoja zile Diamond Karanga na wenye uwekezaji wa mamilioni ya fedha. Ni mradi wa pili ni ule wa perfume zake mwenyewe, yani hiyo ndio zungumzia Chibu Perfume, ambao sote tunajua mradi huu unahitaji, yani unahitajika yani uwe na mtaji mkubwa sana kuweza kufanya. Pia alisaini mkataba wa kampuni ya kusambaza music ya Universal Music iliyompatia zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Just imagine kwa sasa hivi yuko wapi. Lakini kitu kingine ambacho wanakioni ndo kama nilivyosema Diamond Karanga. Karanga za Diamond bana zinauzwa kwa bei ya shilingi 300 tu nchini Tanzania. Kuna zaidi ya watu karibia milioni 50. Na akifanikiwa kuwauzia watu milioni 1 nchi nzima kwa siku, Diamond atavuna shilingi za Kitanzania kama milioni 300 hivi. Unajua yani kwa mara 7 kwa wiki. So atakuwa kama ametengeneza jumla ya bilioni kama 2 hivi na pointi. Unajua, so yani ndivyo mambo yake yalivyo, na ndio maana unaweza ukaona kama ni mbona kama yani huyu mtu anafanikiwa hivi na hivi, kumbe bana. Lakini kitu kingine ambacho anakioni ni studio ya WCB Records. Inamuingizia sana kipato kiasi kingine cha pesa, kwani kila anayerekodi pale atatakiwa kulipa si chini ya wastani wa 700,000. Kwa sasa hivi sijajua itakuwa shilingi ngapi, ila kipindi kile ilikuwa kama 700,000 hivi, ambapo inasemekana kuwa hata wasanii walioko kwenye lebo ile wana kiasi fulani cha pesa wanalipia. Ikifanikiwa kurekodi kwa wasanii hata 500,000 hivi kwa msanii na wakafanikiwa kupata vichwa kama vya wasanii 10 hivi kwa mwezi, manake Diamond ataingiza kiasi kama cha ngapi hivyo, milioni kama 5 hivi kwa mwaka. So studio yake inaingiza jumla ya shilingi bilioni 60. Hapo bado haujazungumzia pesa za studio za photoshooting na vitu vingine kama hivi. Lakini vile vile kuna hizi shows. Show kwa upande mwingine anazofanya Diamond zimekuwa zikimuingizia fedha nyingi kuliko msanii mwingine yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati. Diamond bana aliwahi kuhojiwa na chombo fulani hivi cha habari cha Clouds kama sikosei, juu ya pesa anayotoza kwenye show zake. Moja na kusema kuwa akiwa nje ya Tanzania anatoza kiasi cha shilingi milioni 110 mpaka milioni 120 kwa mwaka tu peke yake. So Diamond alifunga mwaka na zaidi ya show 18 nje ambazo kama alitoza kwa bei ya shilingi hiyo milioni 110, maana yake aliingiza kiasi cha shilingi bilioni 2 za Kitanzania, just imagine I say. Lakini vile vile ana hii WCB record label. Diamond Platnumz anamiliki WCB record label ambapo kwa sasa ina wasanii 6 hivi nje na yeye mwenyewe, wasanii wale wote ambao wanafanya show kila kukicha na pesa kuingia WCB. Aliwahi kuhojiwa moja kwa moja wa meneja wa Diamond Fela yule juu ya kiasi cha pesa anachopokea kwa Rayvanny. Alisema kuwa kwa show moja ya Rayvanny anaweza akalipwa hata shilingi si chini ya milioni 7 kwa saa, kwa yani sasa kwa kiasi hiko kitakuwa kinalipwa kwa wasanii wote, kwa maana Diamond ana wastani wa kuingiza milioni kama 3 hivi kwa show 5 za Rayvanny tu pekee. Hapo bado Rich Mavoko, I mean Rich Mavoko sasa hivi hayupo, I mean Harmonize bado, nani yule Mbosso bado, kina nani sijui. Kwa ni vitu vingi sana ambavyo viko, yani ambavyo anavifanya huyu mtu vinavyofanya apate pesa zaidi. Pia Diamond bana anamiliki zaidi ya nyumba 10 ambazo ni nje tu anazomiliki kwa sasa. Kwa maana hiyo nyumba zote hizo amepangisha. Diamond pia anamiliki maduka ya nguo jijini Dar es Salaam. Pia kuna pesa nyingine anavuna kupitia matangazo makubwa makubwa kama Vodacom, Coca-Cola, DStv na GSM Company. Umeona? So bana, unapomzungumzia Diamond in negative way, kumbuka kumzungumzia kwa positive ways. Jamani, ni mtu ambaye ana vitega uchumi vyake kama Diamond Karanga na perfume na hizo lebo zake na WCB Record pamoja na hiyo studio yake. Kwa ni mtu ambaye hategemei, yani hata kama ukimsema, yani he don't care, kwa sababu anajua ni nini anachokifanya, ni kwa nini anafanya hivyo. Japokuwa sawa na madhaifu yake, lakini kwa upande mwingine anastahili kuigwa kutokana na hivyo. Lakini kumbuke kuwa kuna historia fulani mimi huwa inaniumizaga sana nikikumbuka Diamond alikotoka. Unajua, ndio maana unaambiwa hakuna ijuaye kesho. Kama unakumbuka mwaka 2005 Diamond alisafiri kwenda Tanga kuomba kuperform kwenye show fulani hivi ya Kiuchila. Mabausa wale wa pale wakamtimua. Alipojaribu kuelewesha, wakambeba juu juu na kumchania hadi t-shirt yake na kumtupia nje. Bahati nzuri yule pale Kiuchila alijulishwa kuhusu hiyo purukushani hizo, na alipoenda akasema arudishwe kuingia na apewe nafasi ya kuperform tena. Leo wale mabouncer pengine wanatamani hata kuwa mabouncer wa Diamond tena, lakini haiwezekani. Wanatamani hata wawe mabodyguard wake, lakini haiwezekani. Kwamba walimdharau Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa, just imagine kama 2009 ndo Diamond alianza kutoka toka yani kimuziki, na alikuwa vile yani the way ulivyokuwa unamuona kama miaka ile. Je, 2005 alikuwaje? Ni mtu ambaye hata hivyo alikuwa kidogo, yani ukimuona kidogo alikuwa kama haeleweki eleweki, ndio maana akaamua kama huyu mtu gani anakuja kwenye show ya mtu mkubwa kama hivyo. Kipindi kile Q Chief tena ndo alikuwa mtu mkubwa na vitu vingine kama hivyo, wakaamua kumbeba juu juu tu na kumchania t-shirt yake. Lakini Q Chief alivyosikia hivyo, Q Chillah akaambia ruhusiwe tu aingie na apewe nafasi ya kuperform na vitu kama hivyo. Kuna wengi sana wametokea huko chini na wanazidi kupanda tu juu kutokana na kwamba hawasikilizi maneno ya watu. Hivi Diamond angekuwa anasikiliza maneno ya watu na ukatishwa tamaa na watu, nadhani angekuwa wapi? So bana, unapomzungumzia Diamond ni mtu mkubwa kidogo kutokana na vitu anavyo vibrand, vitu ambavyo ana ni kwa sababu ni brand ambassador. Kuna makampuni ambayo ni ambassador, na vile vile mziki wake pia kama show hivyo, umeambia tu show moja tu za nje anaweza kukusanya hata zaidi ya milioni 110 hadi milioni 120. Huyo ni wako tena. So ni mtu ambaye anatengeneza pesa sana. So issue ndio iko hivyo. Nini mtazamo wako juu ya hili? Umegain kipi au ni kipi ambacho kinakufundisha kutoka kwenye maisha ya Diamond kwa ujumla? Nikuachie muda wa kudrop comment yako, nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hili, na vile vile nikuachie muda wa kulike na kushare pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.